Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
On the 31st December 2019, during the New Year's Eve service, the man of God, Prophet Sanga, gave the word of prophecy as it was led by the Spirit of God concerning Asia and Africa and our country, Tanzania. These were his words.
Praise God, hallelujah. So I saw
Kwa niliona
something was in Africa.
kuna vitu kuhusiana na bara la Afrika.
So there are some things will happen in Africa.
Kwa kuna baadhi ya vitu vitatokea kwenye bara la Afrika kwa ujumla hapa Afrika mwaka ujao, mwaka ujao.
In general, in Africa. In the next year. In the next year. Other things will happen in February.
Baadhi ya vitu vitatokea mwezi wa pili,
Some confusion in a different country.
machafuko katika baadhi ya nchi hapa Afrika, lakini baadhi ya vitu vitaendelea.
In Africa. But other things will continue. But God, He wants us to pray.
Lakini Mungu anatutaka tuombe.
Praise God. Why we pray? Because Africa, we are one.
Kwa nini tuombe? Kwa sababu Afrika ni kitu kimoja.
Nimeona baadhi ya marais wa Afrika wanakwenda kupitia wakati mgumu sana. I see some president in Africa, they are going to pass in difficult time
Nimeona baadhi ya marais hapa Afrika wanakwenda kupitia wakati mgumu sana
in the next year.
mwaka ujao.
Moja kati ya nchi nilizoziona ni Uganda. I see Uganda.
Niliona Uganda,
Uganda niliona zaidi mgogoro wa kisiasa ambao uko very serious. Uganda, Uganda, Uganda. Uganda. In the next year naona mgogoro wa kisiasa ambao uko very serious. So a president there, he will face some hard time
kwa rais kule atakutana na muda mgumu sana mwaka ujao.
in the next year. So we need to pray.
Kwa tunahitaji kuomba,
Because even man, if he did bad, still he has his own good.
kwa sababu hata kama mwanadamu amefanya mabaya bado ana mazuri aliyofanya.
Praise God. But us as a believer, we don't count bad.
Lakini sisi kama waamini, sisi hatuhesabu mabaya, tunahesabu yaliyo mema.
We count good. And we believe all the leaders, they are for God.
Na tunaamini viongozi wote wapo kwa ajili ya Mungu.
Praise God. Regardless their weakness, their problem, but God chose them to lead the nation.
Haijalishi udhaifu wao, matatizo yao, lakini Mungu amewachagua kuongoza mataifa, na kila taifa lipo kwa ajili ya Mungu.
And every nation is for God. Praise God, hallelujah. So, nimeona the President Museveni,
Kwa nimemwona Rais Museveni kwa kumaanisha sana.
serious. So, a lot of magazine posting about Museveni.
Nimeona magazeti mengi yanatangaza kwa habari ya Museveni,
And it's somewhere you speak, it's going to be a rubbish word.
sababu kuna baadhi ya maneno ataongea atakuwa ni maneno yasiyokuwa na maana,
So, nikaona maandamano mengi sana ambayo is not good. Nimeona, yes, mwanasiasa nikaona maandamano ambayo yatakuwa iko focus to remove him.
yatakuwa na mlengo wa kumuondoa kwenye kiti cha madaraka.
So we must pray because we know he has his own good.
Kwa lazima tuombe, kwa sababu tunajua ana mazuri yake mengi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? So we pray for President Museveni.
Kwa tutaomba kwa ajili ya Rais Museveni.
Africa, we are one.
Afrika ni kitu kimoja,
All leaders,
viongozi wote
it is God choose them.
ni Mungu amewachagua.
Praise God, hallelujah. So we pray for President Museveni and the country of Uganda.
Kwa tutaomba kwa ajili ya Rais Museveni na nchi ya Uganda,
Because this is going to be too soon.
kwa sababu hii itakwenda kuwa karibu sana,
A lot of confusion will happen there.
machafuko mengi yatatokea kule, lakini tunahitaji kuomba.
But we need to pray. I believe
Naamini
God, He will intervene.
Mungu ataingilia kati.
Another president in another country,
Rais mwingine na nchi nyingine,
South Africa, President of the South Africa is going to face some challenge.
Rais wa Afrika Kusini atakwenda kupitia changamoto fulani.
Kwa sababu naona akienda mahakamani kuna kama chama pinzani kitamshtaki kutokana na some issues. So I see it is going to happen.
Kwa nimeona itaenda kutokea.
We must pray ili waweze kuwa na mapatano tu ya pembeni, sio wafike huko. Yaani naona kwamba I see the issue itakuwa iko very serious kabisa ya kwenda kumfungulia mashtaka ambayo itakuwa sio nzuri sana kwake. Praise God, hallelujah.
So itakuwa the serious thing.
Kwa itakuwa ni kitu cha kumaanisha.
I saw a lot of conversation even in media, in television. So what's what in South Africa? So SABC, eh? Yes, I saw it there. They say, Ramaphosa, da, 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 da. I saw the video coming to me.
Niliona video inakuja kwangu.
Praise God. Here. So it was not good.
Kwa haikuwa nzuri.
You know, when God sent a prophet, and when he showed something, it's to rescue and God to intervene.
Unajua Mungu anapomtuma nabii na Mungu anapomwonyesha kitu fulani, ni kwa ajili ya kuokoa na Mungu kuingilia kati.
So now we pray about the Africa.
Kwa sasa tutaomba kwa ajili ya bara la Afrika.
So naona Ramaphosa atakwenda kushtakiwa. So there is this issue. So na chama pinzani. So we must pray and to ask God to intervene and to solve the issue. As you know, Africa is a one country.
Kwa lazima tuombe Mungu aingilie kati kwa sababu Afrika ni kitu kimoja.
So another thing,
Na kitu kingine,
and I see another thing in some different country in Africa.
na nimeona kitu kingine kwenye nchi tofauti tofauti hapa Afrika.
There are some things not good is going to happen.
Kuna vitu ambavyo sio vizuri vinaenda kutokea.
So I believe God will take place if we pray.
Kwa ninaamini Mungu atachukua nafasi kama tukiomba na kama tutamaanisha katika maombi.
And if we remain in a prayer. Okay, I saw another thing in Asia.
Niliona kitu kingine kwenye bara la Asia.
Niliona nchi ya India ikienda kupatana na janga la moto. I saw the fire.
Niliona moto.
Fire. So fire.
Kwa moto, moto wa kumaanisha sana.
Serious fire. Baada ya hapo nikaona watu wakipoteza maisha na makazi. Nchi ya India. India. Yes, so we pray for India.
Kwa tutaiombea nchi ya India.
So God, he must intervene.
Kwa Mungu lazima aingilie kati.
So I saw it.
Kwa niliona hilo kule India.
India. The nation India.
Taifa la India.
Yes, I say the nation India.
Nasema taifa la India.
So there fire, big fire.
Kwa kuna moto, moto mkubwa sana.
News everywhere, news everywhere. Even Al Jazeera, Al Jazeera appeared to me more.
Taarifa mpya kila mahali. Kwa ile kile chombo cha habari cha Al Jazeera kilitokea kwangu zaidi.
Even there are some media there.
Hata baadhi ya vyombo vya habari vingine kule.
But I saw more in, yes, Al Jazeera.
Lakini niliona zaidi kwenye chombo cha habari Al Jazeera.
But I know many people that will post about that issue. But it's to pray to cancel and God to intervene.
Lakini najua watu wengi watatuma video. Lakini tutaomba kufuta na Mungu aingilie kati.
Okay, I saw again the sky of Asia.
Lakini pia niliona kwenye anga la Asia.
Yes.
Ndio.
Niliona ajali ya ndege. It was a big Boeing.
Ilikuwa ndege kubwa aina Boeing
Yes. God said kuna kitu kimetegwa kwenye bara la Asia. I don't know this aircraft is, I don't know itatokea sehemu gani hii ndege, I don't know. Sijui Boeing inatokea sehemu gani, but nimeona hicho kitu, nimeona ndege with many people inside.
na watu wengi ndani.
It's a Boeing.
Ni ndege kubwa aina Boeing.
Yeah, so I saw Asia, anga la Asia. Anga la Asia. Anga la Asia, bara la Asia. Asia, Asia, Asia. So because it was, I was seeing in the sky,
Kwa sababu nilikuwa naona kwenye lile anga
so walitafuta namna ya kusolve. Wakimbilia kwenye maji, lakini bado ilikuwa ni too late. It was too late.
ilikuwa imechelewa.
But I believe if we pray, God is a merciful God.
Lakini naamini tukiomba Mungu ni wa rehema.
So we cancel the plan of the devil by the blood of Jesus.
Kwa tutafuta mipango ya shetani kwa damu ya Yesu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes. Asia, Asia, Asia.
Ni kule Asia, Asia.
So God is said, let us pray. He give us chance to pray.
Mungu alisema acha tuombe.
And I saw another thing concerning the country,
Na nikaona kitu kingine kuhusiana na nchi.
with the church in this country.
Ni kanisa katika nchi hii.
I saw one of the community of the church,
Niliona jumuiya fulani ya kanisa,
TAG.
kanisa la TAG,
They are going to face some circumstance.
wanakwenda kukutana na hali fulani.
So we must pray.
Kwa lazima tuombe.
So niliona ugomvi wa kiimani, yani ugomvi wa viongozi, leadership.
Uongozi
Utakuwa kwa very serious 2020.
mwaka 2020 utakuwa ni wa kumaanisha sana.
It will be very serious. Katika ngazi za uongozi wa juu. Wa kutokuwa na kutokuelewana. So God said let us pray for them.
Kwa Mungu anasema acha tuombee.
As you know, No man of God is perfect.
Unajua hakuna mtumishi wa Mungu aliye mkamilifu.
All of us, God chooses us to stand before him by his grace
Wote Mungu ametuchagua kusimama mbele zake kwa neema yake tu
and by his mercy.
na kwa rehema zake.
Even me, I did not qualify
Hata mimi sikufuzu
to serve him.
kumtumikia yeye.
You know God is holy.
Unajua Mungu ni mtakatifu na mimi sio mtakatifu.
And me, I'm not holy. But why I stand before God
Lakini kwa nini nasimama mbele za Mungu?
is because he chose me to stand before him.
Ni kwa sababu amenichagua mimi kusimama mbele zake.
I did not qualify to stand before him.
Lakini sikustahili kusimama mbele zake.
It's not by my own ability.
Sio kwa uwezo wangu.
No.
Hapana.
Nothing I did to praise God.
Hakuna nilichofanya cha kumpendeza Mungu.
Praise God, hallelujah. So when this thing happened, it's not something we can be happy.
Kwa kama hii kitu kikitokea, sio kitu ambacho kitatufanya tuwe furaha.
Because as you know, TAG impressed many people to know Jesus.
Kwa sababu TAG imewafanya watu wengi wamjue Yesu.
Can you clap a hand to Jesus? Hallelujah.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
There are people you are here, you were worshiping there.
Kuna baadhi ya watu mko hapa mlikuwa mnaabudu huko.
You accept Jesus at church.
Mlimkubali Yesu kupitia makanisa ya TAG huko.
Are we together?
Tuko pamoja hapa?
Yes.
Ndio.
So they impressed many people
Kwa ili wafanya watu wengi kumjua Yesu.
to know Jesus. TAG, EAGT, Assemblies of God.
TAG, EAGT, Assemblies of God.
Those are strong church. They impressed many people.
Hao ni makanisa imara ambayo yamewavuta watu wengi.
So when I saw kind of this thing,
Kwa nilipoona aina hii kitu, wana makosa yao na makosa yao hawaelewi,
they have their own mistake. And their mistake, they don't understand. And God is showing them they are human being.
na Mungu anaonyesha kwamba wao ni wanadamu.
Praise God, hallelujah. So we must pray for TAG.
Kwa lazima tuombe kwa ajili ya TAG.
Katika ngazi ya uongozi kutakuwa na kutokuelewana. Let us pray for them. Praise God, hallelujah.
Acha tuwaombee.
Yes, we must pray for them.
Lazima tuombe kwa ajili yao.
And another thing I saw,
Na kitu kingine ambacho nilikiona bado ni kuhusiana na kanisa.
still about the church. God is saying, let us pray for the church of God in this country,
Mungu anasema acha tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu katika nchi hii,
so that they should not be used by politicians.
ili kwamba wasitumike na wanasiasa.
Because I saw many servants they are going to be used by politicians.
Kwa sababu nimeona watumishi wa Mungu wengi wataenda kutumiwa na wanasiasa.
Watakuwa wanashawishi watu to do this, to do this, because it's not the work of the man of God.
Kwa sababu hiyo sio kazi ya mtumishi wa Mungu.
The work of the church is to pray for politicians.
Kazi ya kanisa ni kwa ajili ya kuombea wanasiasa,
Praise God. Not to be used by politicians.
sio kutumiwa na wanasiasa.
No.
Hapana, hiyo sio kazi ya kanisa.
It's not the work of the church. Na maana kanisa linakuwa halina chama. Are we together? Anakuwa na nini? Haina chama. Mtumishi wa Mungu yote anatakiwa asiwe nini? Na chama. Mtumishi yoyote wa Mungu. Yoyote wa Mungu. You stand to pray for politicians.
Unasimama kuombea wanasiasa,
You pray for them.
unawaombea kila idara.
Every department. Praise God, hallelujah. Are we together? You pray for them.
Tuko pamoja? Unawaombea
Unaombea kila chama, peace, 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 peace.
amani, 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 amani.
Kila chama, chama tawala, chama vyama pinzani, unaombea nini? Amani is the work of the man of God.
Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Mungu.
Praise God, hallelujah. So we must pray church should not be used
Kwa lazima tuombe kwamba kanisa lisitumiwe
by politicians.
na wanasiasa.
So God give us ability in this church
Kwa Mungu ametupa uwezo katika kanisa hili
to pray for the church that should not be used by politicians.
kuliombea kanisa ili kwamba lisiweze kutumiwa na wanasiasa.
To pray for the man of God they should not be used by politicians.
Kuombea watumishi wa Mungu wasiweze kutumiwa na wanasiasa.
When we are used by politicians, we kill the truth.
Tunapotumika na wanasiasa tunaiua ile kweli.
I want you to stand up. First of all, we need to cancel.
Nataka usimame kwanza kabisa, futa
Can you stand up? Can you stand up? Can you stand up, please? Uganda, South Africa, are we together?
Uganda, Afrika Kusini
And Africa in general.
na Afrika kwa ujumla.
Praise God, hallelujah. So we must pray. Are we together?
Kwa lazima tuombe. Tuko pamoja?
Say, Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Oh, Son of David, let your mercy be upon the Africa.
Let your mercy be upon the nations of Africa. Let your mercy be upon the president of Africa. Let your mercy be upon the leader of Africa.
In his words, as he was giving the word of prophecy, led by the Holy Spirit, he insisted on praying for all nations. Glory be to Jesus Christ for revealing this so that we can pray against it.
Any kind of demonic attack in the sky of Asia, we cancel by the blood of Jesus. By the blood of Jesus, we pray and we believe. Amen. Clap our hand to Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.